Habari wapendwa wangu, karibu sana kwenye channel hii tena. Asante sana kwa kuclick na kuamua kutazama hii video. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kukaribisha mno. Na straight to the point, leo nataka kuzungumzia namna ambazo njia ambazo tunaweza kuzitumia ili kusave fedha kwa ajili ya kuweza kufanya uwekezaji wa aina mbalimbali katika maisha yetu, au ili kuzitumia fedha hizo kuweza kutimiza malengo mbalimbali ya maendeleo tulionayo. So kaa hapa na mimi utazame video hii mpaka mwisho, utajifunza njia 9 ambazo unaweza ukazitumia moja kwa moja kuanzia leo na ukaweza kuanza kusave fedha, na mwisho wa siku ukajikuta unaweza kufanikisha malengo yako, unaweza kufanya mipango yako ya maendeleo na unaweza kupata fedha kwa ajili ya kufanya uwekezaji utakaokusaidia mwisho wa siku kuweza kupata vitega uchumi ambavyo vitakusaidia kuingiza fedha zaidi huko mbele ya safari. Ninakukaribisha sana. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia moja kwa moja ni kuhakikisha kwamba unapunguza matumizi yote ambayo sio ya lazima katika maisha yako ya kila siku. Matumizi ambayo sio ya lazima ni yapi? Ni masuala ya starehe, amua kuyapunguza ama kuyaacha kabisa. Masuala ambayo yanakuchukulia fedha zako lakini yanahusu starehe. Na kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu una focus katika kuangalia kwamba unataka malengo yako yaweze kutimia, lakini una focus katika kuangalia kwamba unataka kutengeneza mifereji ya kukuingizia fedha zaidi. Kwa hiyo ukijibana sasa hivi itakusaidia hapo baadaye kuhakikisha kwamba una vitega uchumi ambavyo vitakuwa vinaingiza fedha na kukuwezesha wewe sasa kuishi maisha ambayo una uhuru wa kutaka kuyaishi. Kwa lakini kwa sasa hivi kwa sababu haujafikia hiyo level, unaona kabisa uko umuhimu wa kupunguza matumizi ambayo sio ya muhimu, ikiwemo masuala ya starehe, lakini vile vile kwenye kupunguza matumizi ambayo sio ya muhimu, nafikiri pia ishu ya michango ya harusi na michango mingine ambayo haina tija nayo ni ya kuitazama kwa umakini. Kwa hiyo kama unaona umekuwa na michango mingi sana, mtu hamjawasiliana tangu mlivyomaliza shule ya msingi na sasa hivi mmeshakuwa na miaka zaidi ya 35, ndo anakuja kukutafuta kukuambia kwamba anataka kuoa ama anataka kuolewa, anahitaji umchangie, ni muhimu ukajaribu kuangalia kwa undani. Na hii michango mara nyingi huwa tunaituma tu, leo amekuja huyu umetuma, leo amekuja huyu umetuma, lakini mwisho wa siku ukikaa chini ukaangalia kiasi ambacho umetumia katika kuchangia harusi ama sherehe mbalimbali, inawezekana kuwa ni send off, inawezekana kuwa ni kitchen party, vyovyote vile utajikuta umetumia gharama nyingi sana katika michango ya harusi, ambayo mwisho wa siku mimi naweza kusema haina umuhimu sana, unless ni wale watu wa karibu sana, wale ambao ni ndugu, yani watu wale wa karibu kweli unaona kwamba uko umuhimu. Kwa hiyo jaribu kuangalia katika maisha yako wewe mwenyewe ni mambo gani ambayo unaona sio ya muhimu lakini yanachukua pesa zako nyingi, yapunguze au yaondoe kabisa mambo hayo, ili hizo fedha utakazotunza zikusaidie baadaye kuweza kutengeneza vyanzo vingine vya mapato ambavyo vitaweza kukusaidia kuweza kugenerate income zaidi, au vitakusaidia kuweza kutimiza malengo fulani fulani ya kimaendeleo. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo. Lakini njia nyingine ni kwenye masuala ya chakula. Tunakula kila siku na tunatumia gharama katika masuala ya chakula. Sasa hapa kwenye chakula kuna njia mbili. Kwanza ni kuhakikisha kuwa manunuzi yako ya vitu vya chakula. Nimewahi kusema hii kwenye mojawapo ya videos ambazo nilizifanya huko nyuma. Mojawapo ya njia unaweza kuitumia ni kuhakikisha unakwenda kununua bidhaa za chakula au za ndani katika masoko ambayo bei zake ni nafuu. Masoko haya ya nyanya sado hiyo hiyo unaweza kuikuta bei yake inakaribia hata mara mbili kutoka soko moja hadi jingine. Kwa hiyo inategemeana bidhaa hiyo unainunulia wapi. Hakikisha unachagua masoko ambayo bidhaa zake zinakuwa ni gharama nafuu, na ukiangalia kwa undani huna chochote unachopoteza, kwa sababu mwisho wa siku Kama ni nyanya, nyanya ni zile zile, na unakuta hata huko kwenye masoko ya bei nafuu unaweza kupata nyanya ambazo ni nzuri zaidi. Kama ni vitunguu, kama ni mboga za majani, kama ni nini, yani vile vitu vya sokoni unakuta unapata tu ambavyo ni quality yake ni nzuri sana, lakini kwa bei nafuu sana. Sasa unaweza kuona kama ni kitu kidogo, lakini sio kitu kidogo, kwa sababu hivi vitu vya jikoni vinatumika sana kila siku. Nyanya, vitunguu, mboga za majani, sijui viazi, ndizi na vitu kama hivyo vinatumika kwa kiwango kikubwa sana, na ukiangalia bajeti yako unayotumia kwa vitu kama hivi utajikuta kila wiki ama kila mwezi ni kubwa. Kwa hiyo utakapoamua kuchagua masoko ambayo gharama zake ni nafuu, basi utajikuta kila mwezi una uwezo wa kusave fedha nyingi tu kutokana na maamuzi hayo. Lakini kwenye upande huo wa chakula, kwa mfano mtu ambaye ni mfanyakazi au hata ambaye ni mfanyabiashara, kwa vyovyote vile haushindi nyumbani. Kwa hiyo unapokwenda kazini au unapokuwa katika eneo lako la kazi, unajikuta unatumia gharama nyingi katika kununua chakula, na gharama za kununua chakula zinatofautiana eneo na eneo. Kuna sehemu nyingine gharama zinaweza kuwa ni nafuu tu za kawaida, wali maharage na nyama 2500, 3000, lakini kuna sehemu nyingine wali maharage na nyama hiyo hiyo ni shilingi 5000 ama ni shilingi 5500 au hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo angalia namna ambayo unaweza ukapunguza kula nje ya nyumbani. Aidha, kama wewe unakaa karibu na nyumbani kwako na uko flexible, unaweza ukaenda kula nyumbani wakati wa mapumziko, au kama ni mfanyabiashara unaweza ukaamua ukatenga 1 hour ya kurudi nyumbani, na hii ni kama ni karibu. Lakini vile vile unaweza kuchukua take away. Kwa wale ambao wako maofisini, kuna microwave ofisini, beba take away yako, weka kwenye friji ya ofisi, inapofika muda wa chakula, pasha chakula chako. Kuna wengine watakuona wa ajabu, kuna wengine watakucheka, lakini wewe usijali yote hayo kwa sababu unajua kwamba ni nini unafanya. Kila pesa unayosave unajikuta kwamba inakusaidia kusogea zaidi katika kuweza kufanikisha lile lengo ambalo umepanga kulifanya kupitia kusave huko. Kwa kwenye upande wa chakula ni hivyo, na vile vile hizi gharama za kununua chakula nje ya nyumbani unaweza kuziona kama ni kidogo, lakini ukikaa chini ukapiga mahesabu bado utagundua pia gharama zinakuwa ni kubwa sana, kwa sababu anayeuza chakula lazima naye aweze kutengeneza faida. Kwa hiyo ni vizuri kulitazama hilo pia. Njia nyingine ambayo ni ya tatu nafikiri sasa, ambayo inaweza kukusaidia kusave pesa na kuweza kutimiza malengo yako ni kwenye upande wa nyumba unayoishi. Inawezekana kwa sasa unaishi katika nyumba ya kupanga, kwa hiyo unalazimika kulipia gharama za pango, na inawezekana kwa sababu ya kutaka kuwa comfortable uliamua kuchagua nyumba ambayo gharama zake ni kubwa, kwa hiyo inakugharimu kila mwezi kiasi kikubwa cha fedha katika kulipia gharama za pango. Lakini lengo lako ni kuweza kusave pesa na kutafuta njia za kuweza kupata pesa kwa ajili ya kujenga nyumba yako ili uweze kuhama kutoka katika nyumba za kupanga. Sasa kama hivi ndivyo, basi ni vyema kupitia njia hii ukatafuta nyumba ambayo gharama yake ni nafuu, ili hicho kiasi cha fedha ambacho utakisevu katika malipo ya pango kikakusaidia wewe katika kuweza kuongezea kwenye kufikia lile lengo la kuanza ujenzi wa nyumba yako wewe mwenyewe binafsi. Ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kadiri unavyosevu ndivyo kadiri utakavyosogea katika kuweza kutimiza lengo lako. Mtu anaweza kajikuta amepangisha nyumba ya gharama ya 1,500,000, 2,000,000 kwa mwezi, lakini wakati huo huo akajisahau kabisa kwamba ile nyumba sio ya kwake, pamoja na mazingira yake mazuri sana, pamoja na kwamba familia yake inaishi iko comfortable sana, lakini kuna siku ambayo atajikuta tu kwamba ile nyumba hawezi kuendelea kuishi tena, aidha kwa kushindwa kumudu gharama au kwa sababu moja au nyingine. Na mwisho wa siku mwenye nyumba yeye haangalii kushindwa kumudu gharama ama umeshindwa kulipa, Kwa vyovyote vile atakuondoa kwenye nyumba apangishe mtu mwingine. Kwa badala ya kuchagua kulipa gharama kubwa sana ya kulipa pango katika nyumba ya kupangisha, basi ni vizuri ukachagua kukaa katika nyumba ya wastani ili fedha inayobaki, kwa mfano ulikuwa unalipa 1,500,000, ukachagua labda nyumba ambayo ni ya nusu yake, labda unalipa 500,000, unalipa 600,000, ili hiyo 700,000 nyingine utakaosave kila mwezi kwa mwaka mzima ni pesa nyingi ambazo zinaweza kukusogeza katika kuanza kulifanyia kazi au kuanza kulifanyia utekelezaji lengo lako la kuanza kujenga nyumba yako binafsi. Inawezekana vile vile hapo ulipo unatumia gari ambayo ina matumizi makubwa sana. Gari siku zote sio asset, gari ni liability. Asset ni kitu ambacho kinakuingizia fedha, lakini liability ni kitu ambacho kinatoa fedha mfukoni kwako na kuzitumia kwa ufupi. Kwa hiyo gari ni mojawapo ya vitu hivyo ambavyo vinatufanya tutumie badala ya kuingiza. Litahitaji service, linahitaji kuwekwa mafuta, litahitaji kufanyiwa ukarabati wa aina mbalimbali linapoharibika na kadhalika. Kwa hiyo sasa, kama unayo gari ambayo ni kubwa na matumizi yake ni makubwa, kuanzia kwenye kuweka mafuta, kuanzia kwenye vipuli vyake vya matengenezo na kadhalika, ni vyema sasa ukafanya consideration. Aidha, kama una hiyo gari moja ukaiuza ukapata gari ndogo ya wastani ambayo itakusaidia kuweza kusave fedha kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yako, au kama una option ya gari kubwa na gari ndogo, ukaamua gari kubwa kuipaki nyumbani, bado unai own, bado uko nayo, ni ya kwako, lakini ukaamua kuipaki na kusema kwamba sasa utatumia gari hii ndogo ili kuweza kupunguza gharama za matumizi ya kila siku, kuanzia kwenye mafuta, kuanzia kwenye service na ukarabati mwingine wote. Lazima gharama zile zitashuka kwa sababu gari ndogo hailingani na gari kubwa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia kuweza kusave fedha, ukaifanyia matumizi mengine ya kutimiza malengo yako ya maendeleo. Njia nyingine, wapendwa wangu, ni kwenye upande wa mavazi. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unapenda mavazi mazuri, na of course hakuna mtu ambaye anapenda mavazi mabaya, lakini tunaangalia tu jinsi ambavyo maisha yanakwenda, alafu tunajiongeza, tunafanya maamuzi. Kama wewe ulikuwa unapenda mavazi ya gharama, unanunua gauni moja kwa shilingi 250,000, ikiwa ni magauni manne tayari ni shilingi 1,000,000. Unanunua mkanda wa shilingi 70,000, unanunua suruali sijui ya shilingi 150,000 na kadhalika. Ni kweli kila mtu anapenda kupendeza, nikiwemo mimi mwenyewe, lakini kama ninavyosema, ukiwa tayari uko na malengo yako na unataka kujibana kidogo kuhakikisha kwamba haya malengo yanaweza kusogea, ni vizuri kuangalia pia katika swala la mavazi. Kuna mtu mwingine tayari anazo nguo nyingi sana. Unaweza ukaamua hata kwa mwaka mzima kwamba mimi sitanunua nguo mpya. Inawezekana kabisa, kwa sababu nguo ulizonazo tayari ziko nzuri na ziko nyingi, una uwezo tu wa kuvumilia kuto kununua nguo mpya. Pesa ambayo ungeitumia kwenda kufanya mavazi, ukaichukua ile ukaidumbukiza kwenye kitu fulani ambacho kitaongeza maendeleo kwenye maisha yako, au ukafanya uwekezaji ambao baadaye utakusaidia wewe kuweza kuanza kutengeneza mfereji wa kukuingizia fedha na ukaweza kumudu sasa kurudi kwenye lifestyle ambayo ni nzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza ukaamua kwamba nitanunua nguo, lakini nitanunua nguo ambazo ni za gharama nafuu, tofauti na nilivyozoea, tofauti na ambavyo nimekuwa nikifanya. Kwa hilo nalo linawezekana. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi vizuri kujitazama pia, ukaona ni kiasi gani umekuwa ukikitumia, ukajaribu kupunguza hapo na kuona kwamba unapeleka fedha hizo katika jambo ambalo litakusaidia katika maendeleo yako. Njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia kuweza kusave ni kuhakikisha kwamba hauishi kwa kutaka kufurahisha watu wengine. Unajua sasa hivi tuko katika dunia ya mitandao ya kijamii ambapo kila mmoja anashare lifestyle, anashare maisha yake ya kila siku, wa ambao wako feki wako umo umo, wa kweli wako umo umo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajikuta wanadumbukia katika hili wimbi la kutaka kuonyesha kwamba pia na wao ni matajiri na wao maisha yanaenda vizuri. Atafeki mambo ya kwenda kwenye holidays au atalazimisha kwenda kwenye holidays ambazo kiuhalisia anajibana sana ukilinganisha na kipato chake, ama anaweza akaamua kwenda kwenye hotels mbalimbali, yani kuonyesha lifestyle ya kitajiri ambao kiukweli yeye anakuwa bado hajamudu kuweza kuifikia. Lakini yote hiyo ni kutaka kujishindanisha na kina fulani na kuonyesha kwamba na yeye yumo, na yeye ana uwezo, na yeye anaweza akafanya mambo ambayo yanaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kifedha. Unapoishi katika maisha ya namna hii, utajikuta hauwezi kutimiza malengo yako, kwa sababu mwisho wa siku hauna ambacho unaweza kusave. Na watu wa aina hii mwisho wa siku pia huwa wanajikuta wanaingia katika madeni, kwa sababu wanaishi zaidi ya uwezo ambao wako nao, badala ya kuishi chini ya uwezo ambao wako nao, ili kile kinachobaki waweze kusave na kufanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu yangu, usiingie katika mkumbo wa kutaka kushindana na mambo ya ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Yako mengi sana ambayo yako feki, lakini uko uzuri mkubwa sana wa kuishi katika njia yako. Kila kitu na wakati wake. Inawezekana wewe wakati huu haujafikia hapo, lakini utakapo save na kutengeneza vyanzo vyako vya mapato, mifereji ya kukuingizia fedha, utajikuta na wewe unaweza kufikia kiwango hicho unachokiona kwa wengine au hata zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie kuishi katika viwango tulivyonavyo kiuhalisia, wakati tukingojea kufika katika ule uwezo ambao tunatamani kuweza kuufikia. Kwa hiyo usiishi kwa kutaka kushindana na watu, lakini usiishi kwa kuiga watu, usiishi kwa kutaka kujionyesha wewe ni tajiri wakati uwezo huo bado haujaufikia. Njia nyingine ya nane ni kuhakikisha kwamba kila mwezi unakuwa unatenga kiwango fulani cha fedha pembeni katika kila mapato unayoyapata, ili uweze kwenda kukipeleka katika kutekeleza lengo fulani ambalo wewe tayari umejiwekea. Kila mwezi tenga kiwango fulani cha mapato, kwamba labda kama mimi nimepata shilingi milioni 2, nitahakikisha labda 40%, 40% ya kile kiwango naipeleka moja kwa moja katika jambo fulani la maendeleo ambalo nimejipangia. Ukiwa na utaratibu wa namna hii na ukaweza kuusimamia, utajikuta lazima malengo yako yanaweza kutimia au yanaweza kusogea kwa kiwango kikubwa na kuweza kufanikiwa. Kwa sababu watu wengi kama ambavyo huwa wanasema, unaweza kukuta mtu anapata tu pesa nzuri, lakini kwa sababu hana mipango, hana utaratibu, anajikuta mwisho wa siku anafanya matumizi ambayo hayana umuhimu na kuacha kile ambacho kilikuwa ni cha muhimu ambacho kingeweza kumsaidia kupata maendeleo katika maisha yake. Kwa hiyo ukiweka huu utaratibu na ukaamua kuusimamia, ninao uhakika kabisa kwamba utajikuta unaweza kupata mafanikio makubwa sana katika mipango yako ya maendeleo na ukaweza kuona kwamba unasogea kutoka hatua moja mpaka nyingine katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Njia ya tisa ni kuhakikisha kwamba unakuwa una nidhamu binafsi. Haya yote niliyoyasema awali, kama hautaweza kuwa na nidhamu binafsi ya kuweza kuyasimamia na kuyatekeleza, basi utajikuta mwisho wa siku hauwezi kufanikisha kile ambacho umekipanga. Kila kitu ambacho kinahitaji mafanikio kinahitaji mtu awe na nidhamu binafsi ya kutekeleza. Kuna wakati mwingine utapata kishawishi cha kutaka ufanye tofauti na vile ambavyo umejipangia, lakini nidhamu binafsi ndio itakao kurudisha wewe kuweza kufanya kile ambacho kinatakikana kufanyika, hata kama ulikuwa hujisikii kukifanya, au hata kama ulikuwa hufurahii kukifanya, au hata kama ulikuwa umepanga kwenda kinyume. Lakini unaporudi na kusema kwamba mimi nimepanga lengo na lazima lengo hili litimie, kwa hiyo lazima nijikaze, lazima nipambane na lazima nihakikishe kwamba kwa kutumia hizi njia ambazo mimi mwenyewe nimeamua kuzitumia, basi naweza kufikia katika yale malengo yangu ambayo nimeweza kujipangia. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu binafsi. Matumizi ya fedha lazima yawe, ili yaweze kwenda vizuri, lazima nidhamu binafsi iweze kuhusika. Kama ambavyo nimesema awali, mtu anaweza akapata fedha nyingi lakini akazitumia kwa mambo ambayo sio ya muhimu. Kitu ambacho kinatuwezesha kufanya matumizi sahihi na kupeleka fedha zetu katika mambo ya muhimu ya maendeleo ni kuwa na nidhamu binafsi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu binafsi, unasimamia kile ambacho wewe mwenyewe umeahidi kukisimamia. Ninaamini sana kwamba video hii imekupa hamasa, lakini pia imekupa vitu ambavyo vimekuongezea jambo fulani la kujifunza.
katika kujitafutia maendeleo. Na kama hivyo ndivyo, naomba uipe hii video like, na ninaomba jamani, msio wachoyo wa hizi like please, kwa sababu naamini kabisa mnajifunza vitu vizuri sana. Fanyeni hivyo ili channel yetu iweze kukua, tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini na mimi niweze kupata nguvu ya kufanya videos nyingi zaidi. Na kama hauja subscribe, tafadhali naomba usubscribe, na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio.